Hii ni PPTV.
Klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Simiyu SMPC ni miongoni mwa klabu za waandishi wa habari 28 zilizopo Tanzania bara pamoja na visiwani. SMPC ilianzishwa rasmi mwaka 2012 na kupata usajili wake mwaka 2013, ambapo ilianza ikiwa na wanachama 10 tu na mpaka sasa imefanikiwa kuongeza wanachama kufikia wanachama 20, wote wakiwa ni waandishi wa habari. Chini ya usimamizi wa Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari Tanzania UTPC, SMPC imekuwa ikitekeleza shughuli mbalimbali ikiwemo kuwaunganisha wanahabari wa mkoa wa Simiyu kuwa kitu kimoja. Kwa miaka mingi SMPC pamoja na klabu nyingine nchini zimekuwa zikitegemea UTPC katika kujiendesha na kujisimamia, na hapa tunazungumzia kutegemea rasilimali fedha kutoka UTPC. Kutokana na mabadiliko mbalimbali ya kimifumo na kiutendaji, mwaka 2022 UTPC ilikuja na kauli mbiu mpya katika kuendesha na kusimamia klabu zake nchini isemayo Move UTPC from Good to Great. Hii ikiwa na maana kuitoa UTPC katika hali nzuri kwenda kwenye hali nzuri zaidi. Eneo ambalo UTPC imeendelea kulitilia mkazo zaidi kutokana na mabadiliko ni klabu kubuni miradi kwa ajili ya kujiingizia kipato ili zijitegemee kwenye uendeshaji na sio kutegemea UTPC kama ilivyokuwa hapo awali. Katika kutekeleza hilo, SMPC imeanzisha mradi wa pikipiki maarufu bodaboda. Huenda SMPC ikawa ni klabu ya kwanza nchini kuanza kutekeleza mabadiliko hayo baada ya kamati yake ya miradi kuamua kuweka mawazo ya chama katika vitendo chini ya usimamizi wa mwenyekiti wa kamati hiyo ndugu Sita Tuma.
Tumefanikiwa kuanza kupiga hatua ya kiuchumi kwa sababu tumeanza kuondoka kwenye hali ya utegemezi na tumeanzisha mradi wa pikipiki maarufu kwa jina la bodaboda. Tayari tumeshanunua pikipiki mbili na zina thamani ya shilingi milioni 5,100,000. Pikipiki hizi tumezipeleka kwa vijana ambapo tayari tumeshawapa ajira, na sisi kama Press Club, Simiyu Press Club, tunapata marejesho kwa kila wiki shilingi 70,000 kwa kila pikipiki. Kwa maana kila kwa wiki tunakusanya Simiyu Press Club tunakusanya takriban shilingi 140,000. Sasa sisi tunaona ni hatua kwa sababu tulikuwa hatuna, lakini sasa hivi tunayo. Lakini malengo hayaishii hapa. Tunaelekea kwenye kupanua huu mradi. Tumekubaliana kama Simiyu Press Club kuongeza kupanua wigo wa huu mtaji, kwa maana kwamba tumekusudia kuongeza kwa baadaye tutaongeza tena pikipiki nyingine ili tuweze pia, kadri tunavyoongeza pikipiki tutakuwa tunaongeza ajira zingine kwa vijana. Malengo yetu ni kwenda zaidi ya pikipiki, lakini kwa sababu huu ni mwanzo, tumejikita katika mazingira haya, lakini Mungu yuko pamoja nasi, tutaenda. Haitakuwa ajabu sana kuona Simiyu Press Club tukianza kumiliki mpaka hata gari, hais, basi, kwa sababu tu ya malengo ambayo tumekusudia. Simiyu Press Club tunaye mlezi ambaye ni mbunge wa jimbo la Itilima, Njalu Daudi Silanga. Mlezi wetu huyu, wakati tunafanya mchakato wa nini tufanye ili kupata fedha za kupata mradi wa kujiendesha, tulimhusisha, tulimshirikisha, akafurahi kuona kwamba tuna mawazo chanya ya kutafuta miradi kwa ajili ya kuondoka kwenye utegemezi. Mlezi huyu alituwezesha shilingi milioni 5.
Mradi huo ambao tayari umeanza kutekelezwa, licha ya kuongeza mapato ya klabu yetu, pia umetoa ajira kwa vijana.
Tangazo la waandishi wa habari wakahitaji vijana wa kuendesha bodaboda. So mimi nikaamua kuwafuata ofisini na kuwaeleza kiufupi vigezo ninavyo. Kanipata hizi pikipiki zinanisaidia matumizi madogo madogo. So naweza kusema pia ni ajira kwangu mimi. Mfumo niliopewa pikipiki na mkataba kiufupi. Kwa mkataba tumekaa ndani ya mwaka mmoja. Kwa ukishamaliza ndani ya mwaka mmoja unakabidhiwa mali inakuwa yangu mimi. Ndio naona jambo endelevu, so waendelee kutusapoti. Pia kuna vijana wengine wanahitaji bodaboda.
Ajira nilikuwa na kipato kidogo,
Ila nilivyoingia kwenye bodaboda nikapata faida kubwa, sio kama ile ambayo nilikuwa nayo mwanzo.
Ili kufikia lengo la kuhakikisha klabu ya SMPC inajitegemea kwa 100% kama malengo ya UTPC yalivyo, kupitia mradi huu wa pikipiki, klabu yetu imedhamiria kuanzisha mradi mkubwa wa ufugaji wa nyuki, mradi ambao utasaidia pia kutunza mazingira.
Lakini pia tunatarajia kuanzisha mradi mwingine wa ufugaji wa nyuki, na kwa kupitia hizi pikipiki ambazo tumezinunua ziko barabarani kwa sasa zinatuingizia kipato, basi tunategemea tupate mtaji pia ambao sasa tutaenda kuwekeza kwenye huu mradi mwingine wa ufugaji wa nyuki.
Mabadiliko hayo pia yamesisitiza klabu kuboresha mahusiano na wadau wake wa habari ikiwemo serikali na sekta binafsi. Katika hilo, SMPC imeimarisha mahusiano yake na wadau hao, hali ambayo imewezesha klabu kupata kiwanja kwa ajili ya ujenzi wa ofisi kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Simiyu.
Waandishi wa habari ni marafiki wazuri sana wa serikali, na sisi katika mkoa wetu wa Simiyu tumewafanya sio tu kwa marafiki, kuwa ndugu katika kufanya kazi zetu, kwa sababu wao pia ni muhimili mwingine katika mihimili ile mitatu. Kuna muhimili mwingine wa media. Kwa hiyo katika mkoa wangu wa Simiyu tunashirikiana vizuri sana, na mwenyekiti amekuwa ni mwenyekiti bora kabisa katika maisha yangu. Nimeshakuwa mkuu wa wilaya kwa miaka zaidi ya 7 nyuma huko, lakini mwenyekiti huyu ni mwenyekiti wa tofauti kabisa. Anapenda maendeleo, lakini pia anapenda watu, hasa hasa anapenda wale anaowaongoza, yani waandishi wa habari waliopo chini yake. Katika mipango yetu ni kuhakikisha press club za nyuma zilikuwa zinategemea sana wafadhili, lakini sasa hivi wafadhili ndio wamesimama, na kwa hiyo lazima tutafute njia mbadala kuhakikisha hizi press club zinafanya kazi vizuri, lakini kwa weledi, lakini zijitegemee. Kwa hiyo falsafa yetu katika mkoa wetu wa Simiyu ni kuhakikisha press club zinasimama zenyewe, zinakuwa na uchumi. Na mwaka huu tulifanya fundraising na mimi nilikuwa mgeni rasmi, kusaidia sana. Lakini tukishakamilisha hayo, basi waandishi wa habari au chama chetu kitakuwa imara na kitakuwa chama bora katika mkoa wetu, lakini pia tunataka kiwe chama bora katika nchi yetu. Ndio maana sisi tumeamua kuwapa kiwanja kwenye eneo ambalo mkuu wa mkoa anaishi. Wengine wanawapa viwanja mbali, mimi nimewapa eneo kama Mtumba. Wenyewe watu wa Dodoma mnajua, sisi chama cha waandishi wa habari tumewapa kiwanja kwenye government city, hatuwatengi kwa sababu wao ni sehemu ya familia ya serikali na ni sehemu ya serikali pia. Kwa hiyo lengo letu ni kuona kile kiwanja tunakijenga na wanakuwa na ofisi bora kabisa ambayo wataitegemea, lakini pia kitakuwa ni kitega uchumi chao pia. Kwa hiyo wanaweza kuweka maduka, wanaweza kuweka na mipango mingine na ofisi nyingine, NGOs zikapata. Kikubwa naomba niwahakikishie waandishi wa habari wa mkoa wa Simiyu na waandishi wa habari popote pale mkoa wa Simiyu tumejipanga vizuri, ushirikiano wetu ni mzuri. Kikubwa tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu ili azma yetu ya kuifanya Simiyu kuwa na chombo kilichosimama cha habari ambacho kinajitegemea chenyewe tunafikia. Mungu ibariki Simiyu, Mungu awabariki waandishi wa habari wa mkoa wa Simiyu, wabeja sana.
Wanachama wa SMPC wametoa maoni yao juu ya mabadiliko haya na kueleza mitazamo yao juu ya kuanzishwa kwa mradi wa klabu.
Zinatusaidia kujiingizia kipato kama Press Club kupitia hizo pikipiki, lakini pia zinatusaidia sisi sasa waandishi wa habari wa Simiyu Press Club, ambapo kama ukihitaji usafiri kwa haraka unaweza ukawatafuta hao vijana kwa kutumia hizi pikipiki za kwetu, wanaweza kukuwaisha sehemu ambayo ulikuwa unaenda. Lakini pia sio bure, tunalipia na sisi wenyewe ili kuendelea kujiletea mapato katika Press Club yetu. Tunategemea miradi hii itaweza kusaidia katika uendeshaji wa ofisi yetu kama vile kulipia mlinzi, kuweka umeme, yani kiujumla mahitaji yale ambayo ni ya muhimu na ya lazima. Kwa hiyo kupitia hii miradi tuna uhakika wa kuyapata.
Kwa kweli kuanzishwa kwa Press Club hii kumesaidia sana waandishi wa habari. Kwanza kumetuleta pamoja kama waandishi wa habari. Tumekuwa na ofisi kama mnavyoiona nyuma yangu, ni ofisi nzuri ambayo kwa kweli inatukutanisha waandishi hata kama tukiwa na jambo letu, lakini waandishi wote asubuhi tunaanzia hapa, tunaweza kupata tipu za kwenda kufanya kazi maeneo mbalimbali. Lakini sisi kama Simiyu Press Club, kuwepo kwa ofisi hii kumetusaidia sana, na tunapenda kuishukuru TPC iliweza kutusaidia baadhi ya vifaa ambavyo tumekuwa tukifanyia kazi.
Na sisi wenyewe katika miradi yetu tumenunua pikipiki mbili aina ya Sunny LG ambazo tumeajiri vijana wawili, na pesa hiyo kwa kweli tunatarajia itasaidia uendeshaji wa shughuli za presi. Lakini vile vile tunao mradi mkubwa wa nyuki ambao tunatarajia kuendeleza ili uweze kuongeza kipato kwa ajili ya Press Club. Yako na mambo mengine mengi, lakini tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee kutusaidia. Kadri tunavyozidi kukaa, tunajaribu kubuni vyanzo mbalimbali vya mapato ambavyo vinaweza kusaidia ili Press Club iweze kujiendesha na kuweza kulipa gharama za pango na kulipa gharama za walinzi na mambo mengine ambayo yanaweza kujitokea katika Press Club.
SMPC inaushukuru uongozi wa UTPC kwa kuja na mabadiliko haya ambayo yatazifanya klabu za waandishi wa habari nchini kuwa imara na zenye kuaminika kwa wadau wake.
Si swala tu la kuanzisha huo mradi wa bodaboda, lakini tunafikiria zaidi kuwa na mawazo mapana zaidi kuanzisha kitega uchumi kikubwa zaidi. Kwa hivi sasa tayari tumekwisha kiwanja kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa wa Simiyu, lakini vision yetu ni kuhakikisha kwamba kile kiwanja tunajenga ukumbi mkubwa kwa maana ya jengo la ofisi ambalo litakuwa la mfano kweli kweli kwa mkoa wetu wa Simiyu. Lakini tunakwenda mbele zaidi, tunafikiria tuweke ukumbi wa kisasa. Ukumbi wa kisasa ambao utakuwa kwa mfano nadhani kwa mkoa mzima hapatakuwa na ukumbi ambao umejitosheleza kama huo. Lakini ndani ya ukumbi tunafikiria pia tuanzishe mpango mwingine, tununue mziki mkubwa ambao tunadhani kama sio chini ya milioni 15 16 hivi, mziki ambao utakuwa umesimama, ambao pia tutauchukulia kama sehemu ya kitega uchumi ambao utaambatana na matenti pamoja na viti. Sasa kwa mfumo huo tunaamini kwamba tukikamilisha hivyo vitu tutakuwa tayari tumepata vitega uchumi ambavyo vitakuwa vinasaidiana. Lakini si hivyo tu, kitu ambacho tunaona kinaanza kutia moyo ni kwamba tumeshaongea na wadau mbalimbali ambao tunafanya nao kazi kwa karibu ili kuhakikisha kwamba wanatuunga mkono hizi plani zetu ambazo tunazifikiria kuzitekeleza. Lakini hatua iliyopo sasa hivi tuko hatua ya kuanza kuchakata kuhakikisha kwamba tunapata hati miliki, na hili pia tunashukuru ofisi ya mkuu wa mkoa, tumekuwa tunashirikiana. Na kwa upande wa mwanachama mmoja mmoja tunafikiria kwamba sasa tuangalie ni namna gani tutakapokuwa tumetunisha mfuko wetu wa fedha kupitia hii miradi ambayo tumeianzisha. Kama ambavyo sasa hivi tayari tumeshaanzisha huo mradi, tuone badala ya hizi fedha kukaa tu walau kwa riba kiasi, ili mwanachama mmoja mmoja tuhakikishe kwamba naye anaweza kunufaika na place, lakini kwa kukopa na kurejesha kwa riba nafuu. Hizo ndio plani. Hatufikirii kwamba tutatoa tu hela kwa wanachama kugawa kama karanga, hiyo kidogo haitakuwa sawa. Tutatoa fedha hizi kwa kuhakikisha kwamba mwanachama naye anapambana kuleta maendeleo yake mwenyewe, lakini pia na chama kinaendelea kupata maendeleo. Lakini pia tuko hatua nyingine ambayo tayari tumeanza kuzungumza na watu ambao wanaweza kudesign michoro ya jengo letu litakaaje. Kwa hiyo tunadhani tukiwa na hivi vitega uchumi, pamoja na kwamba sasa hivi tumeyumba kidogo kiuchumi kwa maana ya wahisani tofauti na huko nyuma, lakini tunaamini hivi vitega uchumi vikisimama basi mambo yatakuwa yamekwenda vizuri zaidi na SMPC itakuwa inaweza kujiendesha. Lakini ni isitoshe tu nisisite kwa niaba ya SMPC kuwashukuru UTPC chini ya usimamizi wake Rais wa UTPC Mr. Deo Sokolo. Kwa kweli wanaonyesha nia njema, lakini pia na mawazo mapana ya kujadiliana kuhakikisha kwamba hizi places zinasonga mbele. Kwa hiyo kwa ujumla wetu, kwa niaba ya wanachama niseme asanteni sana, na pale ambapo mnadhani pengine tunahitaji kujadiliana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata maendeleo, lakini maendeleo ambayo ni chanya na sio kwa chama tu, hata kwa wanachama mmoja mmoja.
Chama cha waandishi wa habari mkoa wa Simiyu kinaendelea na jitihada za kubuni miradi mbalimbali ya kujiingizia kipato ili kiweze kujiendesha kwa ufanisi. Kufikia hapo, makala hii fupi haina la ziada. Asante kwa muda wako. Msimulizi ni Rehema Evans.